Watazamaji wa ATN, tunawakaribisha kwenye kipindi maalum sana cha Hatima ya Tanzania baada ya kuondokewa na mpenzi hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye ameacha, wakati mwingine tumekaa na huzuni kubwa sana kwa kuondokea naye, lakini tunamshukuru Mungu kwa maana tunaweza tukakaa pamoja tukaongea na kuweza kufikiria kwamba tunafanya nini baada ya kuondokewa naye. Hapa ninao wenzangu kutoka katika kanisa letu la Church of God of Prophecy hapa Tanzania. Tunaye Askofu Joshua Peter Ndalu, tunaye pia Askofu Fares Mganga, na mimi hapa naongea nijitambulishe, ni askofu mkuu wa kanisa la Church of God of Prophecy, Askofu Dr. Mwambigija Eric Admin, na hapa tunaye mtumishi wa Mungu Askofu Obed Njile, na tunaye mchungaji Francis Luhui. Hawa ndio tutakuwa tunashirikiana katika kudodosa na kuangalia ni nini kinachoendelea baada ya kuondokewa na mpendwa wetu huyu maalum sana sana sana, na tukiwa katika maombolezo bado, lakini panapokuwepo na tukio kama hili pia kuna kuwepo na jawabu, na majawabu wakati mwingine yanaweza kupatikana tunapokaa pamoja na kuongea na kuzungumza, unaweza kupata jawabu hatima ya Tanzania baada ya kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Karibuni basi tuweze kujadiliana katika hili.
Asante sana Askofu.
Asante sana.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Pengine tungeanza na Askofu Joshua Peter Ndalu, utuambie nini kinachokuwa kinaendelea, na kabla hatujafanya hivyo pia ningependa tuweze kuomba.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mkuu sana, wewe ni Mungu wetu wa ajabu, ni Mungu wetu ambaye Bwana upo katika season zote, majira yote upo, wakati wa kufiwa na wakati wa kutokufiwa, wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Mungu wetu wa mbinguni, unajua na unaelewa fika yanayopita katika taifa letu la Tanzania wakati wa kuondokewa na mpendwa wetu huyu Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli, ambaye Bwana ninajua kabisa kwamba ameacha ombwe kubwa, lakini tunajua ni namna gani ambapo Mungu tunahitaji tuweze kujaza hilo ombwe lililokuwa limeachwa na yeye. Pia tunashukuru kwa sababu ya yale ambayo umeyainua tayari, ambayo tunayo tayari tunapoangalia rais wetu mpya Samia Suluhu Hassan, ambaye Baba tunaamini kabisa umempa hekima yote na Roho wako unaamini kwamba yuko juu yake katika kutuongoza. Tupo hapa Baba, tunahitaji majawabu tunapokwenda kujadiliana katika jina lako Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu Joshua Peter Ndalu.
Nashukuru kupata nafasi hii katika kuchangia jambo hili, hatima ya taifa letu, hasa baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wetu. Unajua kiongozi ni mtu muhimu sana. Tukiwa kama maaskofu, watumishi wa kanisa, hatima ya kila jambo inategemea kiongozi au mlezi wa taifa, nyumba au familia alivyoiacha nchi. Mara nyingi mtu anapokuwa amekufa, hasa katika familia zetu za Kiafrika, kwenye maneno yale ambayo yanakuwepo hasa wakati wa msiba, utasikia baba amefariki, mama amekufa, tutafanya nini? Hatuna mbele wala hatuna nyuma. Lakini Mungu ashukuriwe sana. Tokea tupate hizi habari za kusikitisha za kuondokewa na kiongozi mkuu wa taifa, nchi yetu ilikuwa bado haijapata msukosuko au balaa kama hili la kufiwa na kiongozi akiwa bado yuko madarakani. Lakini Mungu bariki ni kwamba kiongozi amefariki, nchi imetulia, na bila kutarajia umefanyika utaratibu wa kikatiba.
Amen.
Katiba haikukosewa. Tungekuwa hatuna katiba ambayo iko vizuri, ukweli tungekuwa tuna wakati mgumu. Lakini inaonekana kwamba hatima yetu itakuwa nzuri kwa sababu jambo la kwanza hasa tumeheshimu katiba ambayo inatuongoza. Kwa hivyo naona kwamba tutakuwa na hatima nzuri tu kwa sababu tumeanza vizuri. Hatukubabaika kwamba sasa itakuwa vipi au itakuwa namna gani. Asanteni.
Amen.
Yeah.
Asante kwa ajili ya mchango wako. Pengine pia tungekufuata wewe Askofu Fares Mganga ukatuambia pengine nini kinachotokea katika hatima hii ambayo tunakumbana nayo katika taifa letu la Tanzania.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo na wakati wake. Na Mungu anasema ya kwamba kila mtu amewekewa mipaka, hakuna atakayevuka mipaka yake. Kwa namna moja nyingine, kwa kweli jambo hili limestua kila mtu. Na wengi wametoa hata machozi. Yaani nilikuwa nikishangaa watu mbalimbali wamelia. Hata viongozi wa dini tumetoa machozi kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa ni wa muhimu kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Najua wakati mwingine unaweza mtu kama sio wa muhimu huwezi ukajali. Lakini kwa kweli mimi nasema baada ya msiba huu wa kufariki kwa rais wetu John Joseph Magufuli, ndipo watu tulipokuwa tukiona umuhimu wake jinsi ulivyo. Kibinadamu ni kama kulikuwa na pengo na kila mmoja anasema itakuwaje, itakuwaje. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu hakosei. Yeye mwenyewe kabla ya kuondoka kwake duniani alikuwa anasema jamani, tumtangulize Mungu. Kwa hiyo ile hatima yake ya Mungu zaidi, yani ni la msingi sana. Bado anasema kwamba Tanzania tuko vizuri kwa sababu tunaye Mungu aliye hai.
Ndio.
Yeye alimtanguliza Mungu na sisi bado tunamwamini Mungu. Alafu Mungu ni kweli hakosei, aliona kwa wakati mzuri alioweza kufanya kazi yake pale inatosha, alafu aondoke. Na kama alivyosema mjumbe mwingine kwamba tunaiona hatima yetu, kwangu mimi nasema hatima yetu bado iko nzuri kwa sababu Mungu tuko naye.
Amen.
Yeye alimtanguliza Mungu na sisi kwa sababu tunamtanguliza Mungu bado tunaamini ya kwamba hata neno la Mungu linasema kwamba Bwana yeye alianza kazi ataimaliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba bado tunaiona ni hatima njema nzuri toka msiba umetokea. Tunaona kuna utaratibu unaoendelea, tayari tuna rais, tayari tuna makamu, bado tuna serikali. Cha msingi bado tunaamini ya kwamba Mungu tukimtanguliza kama alivyokuwa akisema hayati, tutafika wakati mzuri.
Asante. Karibu Askofu Obed Njile.
Amina. Asante. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuleta mazungumzo kuhusiana na rais wetu hayati Daktari John Pombe Magufuli ambaye amefariki hivi karibuni na kuacha taifa katika hali ambayo kwa sehemu kubwa ni katika huzuni. Na kwa hali hii mimi katika mtazamo wangu mpaka Magufuli daktari anafariki, nilifikia mahali pa kumuona kama ni mtumishi wa Mungu. Nimeona kama ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ya yale majukumu ambayo alikuwa tayari kuyasimamia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Alijitoa mara nyingi kwa wakati mwingi kwa ajili ya kuitumikia taifa letu. Wakati mwingine akijua pia kulikuwa na pingamizi mbalimbali, lakini yeye alikuwa bado ni mwaminifu, akisema kwamba hata sisi akituambia kwamba jamani, niombeni kwa Mungu. Na katika mazungumzo yake alikuwa anasema katika hotuba zake kwamba yeye pia alikuwa amejitoa sadaka kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Maana ya kujitoa sadaka ni maana kwamba mtu ambaye hakuangalia maslahi yake, yeye alitanguliza maslahi ya Watanzania mbele. Na kwa sababu alitanguliza maslahi ya Watanzania mbele, alikuwa tayari kuyapigania kwa namna yoyote. Na tumeona kweli ameyapigania maslahi wa Tanzania mpaka kufikia hapo Mungu alipokuwa amemuita. Amefanya kazi njema nyingi. Tunazo kumbukumbu za utendaji wake katika habari hata za mambo mbalimbali ya ujenzi wa nchi, hata katika usimamizi wa mali za nchi, madini, bandari na vitu kadha wa kadha ambavyo yeye alisimamia kwa dhati kuona kwamba vinatoa matunda ambayo yatawanufaisha Watanzania wote, hasa maskini. Kwa hiyo kwa sababu ya kazi yake ambayo ameifanya, ni kweli kabisa karibu watu wote tumeona kama kwamba tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji. Lakini Waswahili walisema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa sababu haina makosa, hatuwezi kupinga wala kumhoji Mungu kwa nini umemchukua Magufuli. Yeye amemchukua kwa wakati wake, kama mtumishi mwingine alivyosema kwamba wanadamu tumewekewa mipaka wala hakuna awezaye kuvuka. Lakini bado namwamini Mungu kwa rais wetu ambaye amechukua madaraka, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tayari ametoa madaraka. Mimi nilipokuwa nikimtakabari nikaona kwamba bado ana nafasi nzuri. Kwa sababu gani?
Naona kama ni mtu ambaye ameachiwa madaraka akiwa na ramani ya uendeshaji wa Tanzania, kwa sababu yeye alikuwa ni msaidizi wa rais wetu John Pombe Magufuli, na yeye akiwa makamu wake kwa kipindi kirefu katika uongozi waliokuwa nao, na sasa amechukua zamu ya uongozi wa taifa letu. Naamini kwamba ni mtu ambaye amepokea madaraka akiwa tayari anajua ule utendakazi waliokuwa wanafanya kazi pamoja na hayati Daktari John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hata hivi tunavyoendelea, mimi binafsi na imani la rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba bado atafanya vizuri. Na kingine ambacho nataka kusisitiza kwamba kama alivyosema watumishi wenzangu, mimi mara nyingi huwa naona kwamba Mungu yuko pamoja na taifa la Tanzania. Ukiacha mbali viongozi, lakini Mungu mwenyewe yuko pamoja na taifa la Tanzania. Na kwa sababu Mungu yuko pamoja na taifa la Tanzania, naweza kusema kwamba Mungu huwa analiwazia mema sana taifa la Tanzania. Kwa maana pamoja na mapito ambayo yamepita, lakini naamini kwamba Tanzania haitaangamia kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tudumu kumuomba Mungu kwa ajili ya taifa letu, tumuombee rais wetu Samia Suluhu Hassan afanye vyema na Mungu amuimarishe, atende kwa haki na kwa uaminifu na kwa kujitolea, na ikiwezekana zaidi ya John Pombe Magufuli afanye vyema zaidi. Maana Biblia inasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Naamini kwamba Mungu atamjalia kibali kama alivyokuwa amemjalia kibali rais wetu hayati John Pombe Magufuli. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru kwa mchangizo wako.
Amen.
Changizo mzuri kweli kweli, naona umeenda kwa kina kabisa kabisa, na Mungu akubariki sana.
Amen. Asante, asante.
Pengine sasa tuendelee kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Francis Luhuyu, na lipi la kutushirikisha katika haya yaliyotokea, hii hatma ya Tanzania baada ya kuondokewa na mpendwa wetu huyu?
Amen. Kwanza nishukuru sana kwa ajili ya kupata fursa hii nzuri ya kuweza kuwepo leo mahali hapa na kuweza kutoa michango yetu kwa habari ya mambo ambayo au kila kinachoendelea katika taifa letu la Tanzania. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu taifa hili limekuwa taifa la kipekee kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia niseme katika bara zima la Afrika.
Amina.
Ni nchi pekee ambayo imekuwa na utulivu tangu taifa hili limepata uhuru.
Amen.
Hilo peke yake linanifanya nione kwamba hatima ya taifa letu bado ni hatima ambayo kuna matumaini makubwa ambayo yako mbele yetu. Tangu kipindi cha rais wa kwanza wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere na hata kufikia kipindi ambacho tumefika sasa, bado taifa hili limekuwa na mshikamano mzuri na bado hakujawa na vitu ambavyo vilifanya taifa hili liweze kuonekana kama ni taifa ambalo pengine lingeingia katika msukosuko wa namna yoyote ile. Sasa ninapoongelea kwa habari ya jambo ambalo limelikuta taifa letu, Rais Magufuli tangu alipoingia madarakani mwaka ule 2015, kweli kabisa tulianza kuiona nuru ya taifa letu la Tanzania ikianza kubadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Amina.
Na nimshukuru Mungu kwamba taifa hili limebahatika kupata viongozi ambao ni viongozi wanaolipenda taifa hili, wazalendo, watu ambao wana moyo wa dhati kabisa kuona kwamba taifa letu linaendelea.
Amen.
Na katikati ya matumaini haya na matarajio yetu, tunaona kwamba jambo fulani limetokea katikati ya taifa letu na kwamba mpendwa wetu Rais Magufuli awa ametutoka. Jambo hili lileta kidogo mtikisiko, lakini bado kwa matumaini yale yale ya kwamba tangu muonekano wa taifa hili kumekuwa na viashiria vizuri kwamba taifa letu linao mwelekeo mzuri ambao tunaamini ya kwamba hatima yake itakuwa ni ya kuigwa na mataifa mengine yote yale.
Amen.
Kitu kikubwa niseme kwamba ni kweli tumeondokewa na Rais Magufuli, na binafsi niseme kwamba nimefurahishwa sana pia na utendaji wake wa kazi. Kama alivyosema Rais mstaafu wakati wa mazishi kule Chato, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwamba Rais Magufuli alikuwa ni mtu anayependa kuona matokeo. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuona jambo linatendeka na kuona matokeo, na alikuwa ni mfuatiliaji mzuri. Katika hali hiyo, kwa kweli Watanzania wengi kama si wote, lakini tumepata matumaini makubwa sana katika uongozi wake katika kipindi hiki kifupi. Na baada ya kuondokewa na rais huyu, kweli mioyo yetu wakati mwingine ni kama ilivunjika moyo, lakini bado kwa nia ile ile ya kuliona taifa letu kulingana na mshikamano uliopo, Bado tena tumeona kwamba taifa hili bado Mungu ameendelea kuliangalia. Na kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaye rais ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mtazamo ule ule tunaamini ya kwamba bado ni mtu ambaye ni mwenye weledi na uongozi ulio mzuri, hasa kwa kuwa alikuwa akitenda kazi au akifanya kazi pamoja na Rais John Pombe Magufuli. Kwa kauli zake mwenyewe pia ametamka ya kwamba mara nyingi amekuwa akitumwa na Rais Magufuli kwenda katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu kutenda kazi na majukumu mbalimbali ambayo amepewa. Katika njia hiyo ni kwamba yale yote ambayo yalikuwa moyoni kwa Rais Magufuli tunaamini ya kwamba ndiyo ambayo ameyaacha kwa watendaji wake, hususan kwa makamu wake aliyekuwa makamu wake ya rais ambaye sasa ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Amina.
Kwa hiyo katika maeneo hayo bado naona kwamba Tanzania tunalo tumaini kubwa na hatima yetu bado haiko mashakani, iko vizuri. Mwelekeo wetu ni mzuri, na hata tunaona katika hatua chache ambazo amekwisha anza kuzichukua katika utawala wake wa siku hizi chache, bado unaleta matumaini makubwa kabisa ya kwamba Tanzania ni nchi salama, Tanzania ni nchi ambayo itazidi kupiga hatua na ni nchi ambayo itazidi kupata maendeleo makubwa, hususan katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa uchache tu kwa kuanzia hapo niseme kwamba bado naona ya kwamba taifa letu la Tanzania bado liko katika mwelekeo mzuri ambao kwa sababu ya mshikamano ambao umekuwepo tangu rais wa kwanza wa taifa hili hata kufikia sasa, kweli naona kabisa ya kwamba tunao mwelekeo mzuri.
Amen.
Ni kweli kwamba hapa katikati kumekuwa na mtikisiko kidogo baada ya kuondokewa na rais wetu, lakini bado kwa sababu mawazo yetu kama Watanzania tumeyaleta pamoja na kushirikiana kwa pamoja, ninaamini ya kwamba bado tunao wakati mzuri wa kuona mengi mema ambayo yatakwenda kutokea mbele yetu.
Amina.
Sasa sisi kama watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji, tuna jambo fulani ambalo tunahitaji tuliangalie katika mtizamo chanya.
Amina.
Sisi kama watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji, najua kabisa kwamba tuna mambo ambayo tunajifunza hata kutoka katika Biblia, katika neno la Mungu. Bwana Yesu alipokuwa amekuja hapa duniani alikutana na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni wabishi kwamba wewe Bwana Yesu, wewe unajiita mtoto wa Mungu, haiwezekani kawa hivyo. Hilo ndio katika mustakabali mzima wa wetu sisi kama Wakristo. Lakini kuna kitu ambacho kilikojitokeza kwamba kama wao hamwamini kwamba huyu anatoka kwa Mungu, waziaminini zile kazi.
Amina. Amina. Amina.
Sasa mimi ningependa kwamba katika mjadiliano yetu haya tuangalie kazi nzuri alizozifanya Joseph Pombe Magufuli zipi?
Amina.
John Joseph Pombe Magufuli alizozifanya ni zipi?
Amina. Amina.
Na mimi naweza kusema kwamba hizi kazi zitakuwa bado zinaongea hata kana kwamba yeye hayupo duniani. Kazi zile zitaendelea kuongea kwa sababu ilikuwa ni kazi nzuri.
Amina. Amina.
Atakumbuka kwa kazi nzuri. Sasa kazi zipi ambazo ni nzuri ambazo tunaona kwamba penginepo alizifanya ambazo zitadumu hata vizazi na vizazi? Kila mmoja anajua kwamba anaelewa na hali fulani ambao tunahitaji kuweza kufahamu, kwa sababu kazi alizofanya ni kubwa, ni nyingi. Hata maadui ambao wengine walijitokeza, lakini unapoziona hizo kazi unakuta kwamba jambo zuri na jambo la kudumu. Na hilo ningependa kwamba na katika hatima ya Tanzania kuangalia, je, hizi kazi zitakuwa zinaendelea au yale aliyoyaacha hayati John Joseph Pombe Magufuli, je, hizi kazi zitaendelea au zitakuwaje?
Amina.
Na maana mawazo yetu au maombi yetu ni kwamba hizo kazi ziendelee tena ziwe maradufu zaidi katika yale aliyokuwa ameacha marehemu. Mnasemaje ndugu zangu?
Amina. Asante.
Pengine tuanze na
Sawa. Kwa upande wa hulka ambayo amekuwa nayo marehemu rais wetu wa awamu ya tano, yeye amezaliwa na hali ya kupenda kuchapa kazi. Hulka ni tabia inayojionyesha katika utendaji wa tabia za mtu. Kwa hiyo amekuwa na hulka njema. Kuna wengine wanakuwa na hulka ambayo si nzuri, lakini huyu ana hulka ya kufanya kazi. Angekuwa rais au angekuwa mbunge au angekuwa waziri au hata kama angekuwa hana Cheo chochote kikubwa, hata kama nadhani angekuwa na ile hadhi tu kwamba ni raia mzuri wa taifa hili, bado Magufuli alikuwa ni mtu wa kuchapa kazi. Hii ni tabia yake ambayo ameonyesha tokea wakati wa mwanzo kabisa. Tunakumbuka alipokuwa amekuwa na jambo lile ambalo lilitushangaza watu wengi, kupambana na mafisadi wakati ule wa kupigania nini rasilimali za taifa, wakati wa ule udongo au mchanga uliokuwa unaitwa makenikia.
Amina. Amina.
Tunaona kwamba rais alisimama kidete kuliko tulivyoweza kufikiria, na ukweli alitetea hizo rasilimali. Lakini lile jambo linataka moyo, kwa sababu unaposhindana na makampuni ya madini, haya makampuni haya yana uwezo mwingi wa kutikisa nchi, lakini yeye kwa uzalendo ambao alikuwa nao, kwa sababu ya ule uchaji Mungu aliokuwa nao, hakujali hilo, na aliwahi kusema kwamba ikibidi kujitoa mhanga basi anajitoa mhanga kwa ajili ya taifa lake.
Ndio.
Na tunaona kwamba kwa kazi ambazo zitamkumbuka, kuna kazi nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu hapa moja baada ya nyingine, itachukua kutwa nzima. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba amekuwa yeye ni mchapakazi na kazi zake ndizo zitakazo muenzi. Nimesikia gumzo mtaani, wengine wanasema labda tumtengenezee sanamu kubwa, lakini mimi moyoni nasema hawa watu wanawaza kitu ambacho sio kizuri. Zile kazi ndio sanamu ya kutukumbusha.
Amina. Amina.
Ujenzi wa reli, madege yale, ujenzi wa makao makuu, miradi mbalimbali kila mkoa, barabara kila mahala.
Amina.
Hayo yote yanadhihirisha kwamba huyu alikuwa ni mwanadamu mwenzetu, lakini alikuwa na kipaji ambacho sio cha kawaida.
Amina.
Yeye ni mchapakazi. Nakumbuka kuna wakati nakumbuka nafikiri kama alikuwa ni dada yake, alikuwa anatoa ushuhuda kwamba huyu kaka yetu hata tulipokuwa bado wadogo, tukienda shamba kulima, akikuona wewe upigi jembe sawa sawa, walipokuwa wanarudi nyumbani alikuwa anashtaki kwa baba yake, sema baba, mama fulani asipewe ugali kwa sababu huko shamba alikuwa anatega afanye kazi.
Mtegea. Amina.
Ukweli hilo jambo limewahi kusikika. Kwa hiyo ni tabia yake ya tangu zamani. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba unakuwa na rais ambaye ana huluka za kupenda kazi, na unaona sasa ameambukiza vijana wengi, na hata kule Zanzibar ambako alikwenda kupata nafasi pia kuaga, walisema bwana, sisi tumefurahi kwa sababu huyu mheshimiwa, huyu mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki ametuachia jambo moja kubwa sana, hapa kazi tu.
Amina. Amina.
Yani tuwe watu wa kuchapa kazi.
Amina.
Na yeye amejirudia mara kwa mara kwamba mtu asiyetaka kufanya kazi na asile. Ni kiongozi wa kisiasa, lakini kazi zake, action zake, yale matendo yake, ukweli yamevumisha sifa sio za Magufuli tu, lakini sifa za Tanzania.
Amina.
Amen.
Lakini kwa kuwa sisi ni maaskofu, maraisi au viongozi ambao wamewahi kuwa viongozi mahiri katika dunia hii wamejitambulisha kwa kazi walizokuwa
Amen.
Amina.
wanazifanya.
Amen.
Kwa mfano, yeye alipenda sana kazi ya ujenzi. Ukiangalia kwa mfano yule kiongozi wa zamani ambaye anatajwa kwa sifa, anatajwa kwa sifa, anaitwa Nimrod. Alifanya kazi ya kujenga mnara ili ufike juu mbinguni, na Mungu akasifu kazi yake, akasema hawa watu hawezi kushindwa hawa. Maadamu wameazimia watafika kweli.
Wameamua watafika huko.
Sasa labda pengine ile njia Mungu hakuipenda, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye unamwona kwamba anachapa kazi.
Kazi.
Ni tuzidi.
Labda niongee kidogo kabla
Yes, okay. Na sawa.
utaendelea, nichangie kidogo hapo nisije nikasahau ya kwamba umetaja juu ya hulka na kwamba hiyo ni hulka yake au ilikuwa hulka yake ya kuweza kutenda kazi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na ni kweli mtu ambaye ni hulka yake ya kufanya jambo fulani haiwezi kuzimishwa na kitu chochote, na ndicho ambacho tumekiona kwa rais wetu huyu Magufuli ambaye ametutoka. Labda niseme kwamba umetaja pia neno moja, umetaja kuhusu kipawa.
Yeah.
Ni kweli, kwa sababu kipawa kila mtu Mungu humjalia kipawa ambacho inakuwa ni cha kipekee na kwamba hakiwezi kufanana na mwingine yeyote yule, kwamba kipawa alichonacho mtu hakuna mtu anayeweza kuiga hicho kipawa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu ni uwezo ambao Mungu anampa mtu peke yake. Kwa hivyo unapoongelea kwa habari ya hulka kama ambavyo umeongelea juu ya rais ambaye sasa hatunaye tena, ni kweli amekuwa na hulka hiyo, na hicho kimekuwa ni kipawa chake ambacho niseme kwamba ni namna ambao au ni uwezo ambao hakuna mwingine anayeweza kuwa nao isipokuwa Mungu amemjalia kuwa na uwezo wa namna hiyo.
Sawa.
Hilo limenifurahisha sana.
Lakini pengine ningeongeza kidogo, kwa maana kipawa hiki ambacho tulikuwa nacho hakipo, na sisi tunajua kabisa kwamba Mungu bado anaweza kaleta kipawa hiki ambacho kimetutoka pengine zaidi ya hicho,
Amina.
Ndio.
na ndio maana na tunahitaji kuwa ni watu ambao tuna mtizamo kuelekeza macho yetu kwake Mungu. Yeye ni Mungu ndio msaada wetu, kwamba hata kana kwamba hiki kimetutoka anaweza kufanya replacement, yani tukakipata tena pengine cha zaidi, na ndicho ndio tunamuombea hata rais wetu tuliye naye sasa, mama yetu huyu Samia Suluhu Hassan aweze kufanya kazi zaidi.
Samia. Amina.
Mimi ninavyofahamu tu kwa kwamba mwanafunzi anatakiwa afanye zaidi ya mwalimu.
Mwalimu.
Kwa hiyo mimi naamini na tunamwombea sana mama yetu huyu mpendwa sana sana kwamba aliyoyafanya Magufuli isiwe ndio kigezo. Kigezo chake kiwe juu zaidi. Na itawezekana kama sisi tutaungana naye pamoja, tutamuomba Mungu, kwa maana vipawa hivi Mungu ndio anavitoa. Yeye Mungu ndiye aliyempa nani? Aliyempa rais wetu huyu ambaye ametutoka. Lakini bado Mungu anaweza kufanya replacement ya kufanya kile ambacho kipendelea. Endelea kidogo alafu tumwachie mtumishi wa Mungu.
Ya, basi kifupi ni hivyo kwamba sifa ziko nyingi na ziko kem kem.
Umefanya vizuri kuingia hapo.
Kama nilivyosema kwamba hata kama tutajaribu kuzungumza masaa mangapi hatuwezi kumaliza. Niishie kwanza hapa ili tuendelee na dialogue maeneo mengine.
Pengine unachangiaje?
Asante.
Labda mimi niseme unaposema kwamba kazi gani zitakumbukwa kutokana na kazi alizozifanya rais na pale alipoachia. Rais John Pombe Magufuli ameacha wingi wa kumbukumbu, na hasa hata kwa watu hawa ambao wanajiita walala hoi. Kwa kweli maisha yake yote alikuwa amewaona hawa watu ni wa thamani sana kuliko labda sijui kitu kingine. Maana kila wakati alipokuwa akizungumza alikuwa anasema, yani mimi sipendi kuona mlala hoi ananyanyaswa. Na ni kweli hawa watu kila mmoja anazungumza ya kwamba mimi, yani wanasema tutamlipa nini? Tulikuwa ni watu wa kufukuzwa, lakini sasa tuna nafasi iliyo nzuri. Nasema ya kwamba, yani kwa ufupi tunaweza nikasema kwamba ya kusema kwamba kazi gani ameacha ni kama Bwana Yesu alipokuwa akisema na wale watu, akasema mnawaambia watu hawa wanyamaze, lakini wakinyamaza mawe yatapiga kelele.
Amina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa marehemu hayati John Pombe Magufuli, kazi alizoziacha ni mema aliyoyafanya. Nasikia hata alipokuwa akifungua hii stendi hii ya nani, akasema sipendi jina langu mnipe kwamba Magufuli wakati mkinyanyasa walala hoi.
Stendi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kama mtaki, naomba kabisa msiweke jina langu. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya watu walio wa hali ya chini na wao wapate kufaidi nchi yao. Kwa hiyo kazi ambazo alizoziacha marehemu ni nyingi. Kama mjumbe mwingine alivyosema hapa, tukizisema wala tutazimaliza hapa tulipo, kwa kweli ni nyingi nyingi nyingi. Yani alikuwa kumbuka hata wale wa mama ambao wamesahauliwa, hakuwa amejali watu, tena wale wanyonge ndio alikuwa anawafikiria. Niliona kuna kwenye wakati fulani kuna mama fulani mzee kabisa huko sijui Arusha au Moshi. Yani alikuwa anamshukuru, anasema yani namshukuru Mungu nimepewa haki yangu kwa miaka mingi haikuwa inapatikana.
Amina.
Kwa hiyo rais yule anakumbukwa kwa mambo mengi mengi tu. Dar es Salaam ni mengi, madaraja tunayoona hayo ni mengi. Yani hakuna mahali ukiangalia hata masoko. Yani masoko unaweza ukaona haya kuingia kwenye soko la kwako ambalo inakubidi ufanye. Kwa alifanya mambo mengi, hakuna kitu ambacho alikifanya kwa cha udhaifu. Kwa hiyo kazi zake zinajisema.
Ndio, asante sana Askofu Mganga. Pengine tena tungekuja kwako Askofu Njile, unasema nini?
Amina. Asante askofu. Kama wanavyosema watumishi wenzangu, na mimi naweza kusema kwamba rais wetu John Pombe Magufuli alifanya kazi nyingi, na kama alivyokuwa akisema kwamba katika hotuba zake kwamba yeye alijitoa sadaka kwa taifa, ni kweli alijitoa sadaka kwa kanisa.
Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mkweli, na kwa kuwa kwake mkweli alipendwa na wengi, hasa wanyonge, lakini pia alichukiwa na wengi, hasa wa binafsi. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Wako watu walimchukia, lakini hawakumchukia kwa sababu walikuwa ni mtu mbaya. Walimchukia kwa sababu pengine aligusa maslahi ya kibinafsi. Na pia tunaweza kuona kazi alizofanya hayati John Pombe Magufuli kwa kipindi cha utumishi wake kwa taifa la Tanzania. Ameacha alama njema kwa taifa lote la Tanzania. Kama wanavyosema watumishi wenzetu, hakuna ambaye utamuuliza akakosa kuwa na ushuhuda juu ya kazi alizozifanya John Pombe Magufuli. Pia katika hali yote ambayo aliweza kufanya, tunaweza kuona kwamba yeye alijitoa katika mambo mbalimbali. Tunaona kwamba hayati John Pombe Magufuli alikuwa mkweli katika na msimamizi wa hali wa rasilimali zetu za taifa. Katika maeneo mbalimbali ikiwemo madini, hifadhi, bandari, maziwa, mazao, mashirika na makampuni ya umma. Nilikuwa naona taarifa alikuwa naongelea leo asubuhi kwenye wakikumbukumbu zake za television, akizungumza na wafanyakazi wa bandari. Aliweza kuzungumza jinsi ambavyo bandari imefanywa shamba la bibi. Watu walikuwa wanaiba tu, vinawekwa vipimo vya kupima makontena, vipimo vile vinatupwa huko, vinawekwa vipimo vya kupima mafuta kutoka kwenye meli vinafungwa ili kusudi watu waweze kuendeleza ufisadi na ubinafsi wao. Lakini bado yeye alisimama akasema hapana, hii rasilimali ambayo iko hapa ni kwa ajili ya Watanzania. Na mtu mmoja majuzi alikuwa anazungumzia akasema, hata kama mambo mengine Watanzania tungesimama, hata kama mimi nisingelipa kodi, askofu asingelipa kodi, lakini akasema bandari ya Tanzania ilikuwa natosha kodi zake kutuendeleza Watanzania wote kama itaendeshwa kwa haki.
Safi kabisa.
Na nasikia wakati fulani rais wa Rwanda, ndugu nani huyu Kagame aliwahi kusema wakati fulani, kama itakuwa ni kweli, alisema kwamba mimi katika taifa la Tanzania nipeni bandari tu basi, mnipe bandari tu, halafu mtaiona Rwanda imekuwa inazunguka kama helikopta nchi yote kwa neema ambayo itakuwepo.
Kagame.
Alikuwa anamaanisha kwamba Tanzania tulikuwa na rasilimali nyingi, lakini nyingi zilikamatwa, nyingi zifanyiwa ufisadi, nyingi wewe angalia katika mimi hata pamoja na kuwa na uelewa mdogo, lakini nilijaribu kuona wakati fulani wanasema manikinikia yanapelekwa Ulaya. Nikasema mchanga unatolewa Nyarugusu huko kwa Wasukuma mpaka Ulaya, gharama yake ya kusafiri shilingi ngapi? Alafu wanasema humo hakuna kitu chochote, hakuna thamani huko. Lakini John Pombe Magufuli akasema huo ni wizi unafanyika, hayo ni madini, hawapeleki mchanga. Mbona hawakuja kuchimba Kibaha kule, wakawa wanapeleka kule, wanachukua kule kwenye madini. Kwa hiyo aliona bado kulikuwa na ufisadi mingi, lakini bado John Pombe Magufuli alisimama wima. Alafu kama ulivyosema Askofu Joshua kwamba ukiona mtu anaweza kusimama kupambana na watu wa upande wa madini, unapotaja madini unataja mataifa makubwa ya nje, lakini John Pombe Magufuli alikuwa tayari kupambana nao ili kwamba Tanzania ipate maslahi, na kweli maslahi tumeyaona. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Maslahi tumeyaona na Mungu amemjalia kufanya. Hata sasa naamini kwamba tutaendelea kuyaona maslahi kwa kadri ambavyo ameiacha nchi. Nikawa nasema kwamba kitu ambacho tunashukuru kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan yeye ameachiwa nini? Ramani. Hana jambo litakalomsumbua. Je, mambo yote yako kwenye ramani, mambo yote yamewekwa wazi. Halafu kitu kingine ambacho amezungumza askofu mkuu, mimi ambacho naendelea kumuombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano hata kama unasema pengine mtu pengine amefariki, ameacha nyumba ziko pale watoto wanakaa, lakini kesho akaonekana watoto wananyeshewa mvua nje kwa sababu labda nyumba imeuzwa imefanyaje, nafikiri wanaweza kukulani kwa laana zote. Sasa tunasema kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan ameachiwa vitu ambavyo Watanzania wanataka kuona anavimalizaje. Anavimalizaje? Kwa sababu barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kibaha haijamalizika, Watanzania wanaangalia yanamaliza namna gani. Haya, reli ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kufika Mwanza iende mpaka Burundi bado haijamalizika. Reli ya mwendo kasi, Watanzania wanaangalia. Haya, huko kwenye Rufiji kwenye mambo ya umeme Watanzania bado wanaangalia. Ameacha huyu mtumishi wa Mungu ameshafanya. Sasa aliyebaki anamalizaje?
Itakuwa sio rahisi, na nataka kumwombea mama yangu huyu. Itakuwa sio rahisi Mtanzania wa leo ukamwambia unajua kule imeshindikana kwa sababu ya. Hakuna Mtanzania atakayekubali. Na hii naomba sana Mungu asaidie rais wetu Samia Suluhu Hassan asije akapotoshwa pengine na watu wabaya, maana watu wabaya bado wapo ambao walipambana na Magufuli. Kwa sababu kama atakosa kuonyesha mwelekeo mwema wa yale aliyoacha Magufuli, Watanzania watamulilia. Na mimi sipendi Watanzania wamulilie, napenda Watanzania wambariki. Afanye vyema. Hata sisi maaskofu tunambariki, tunamuombea ili afanye vyema.
Asante, na kweli umeongea kwa kina sana na inagusa mioyo yetu na kila mmoja wetu anaguswa hapa tulipo, na tunajaribu tu kuangalia pengine baadaye jinsi gani tutakavyoweza kuzienzi hizi kazi zake sisi wenyewe practical, yani zisipotee, isiwe ni nadharia, iwe ni katika hali ya kuona kwamba kweli tunaenzi.
Amen.
Lakini kabla tujafika huko, na tutaka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Francis Luhui, una kitu gani cha kuchangia hapo?
Amen. Amen. Yeah. Kama alivyosema msemaji mwingine kwamba kuna mambo mengi ambayo kweli rais wetu aliyetutangulia marehemu John Pombe Magufuli aliyafanya ni mengi na si rahisi kuweza kuyataja yote. Lakini pengine tu mimi niseme kwamba yako mambo ambayo kweli hayataondoka kwenye mawazo yetu. Kwa mfano utendaji wa kazi katika maofisi mbalimbali ya serikali na hata katika mashirika ya umma. Kweli tumeona ya kwamba kumekuwa na nidhamu ya tofauti sana. Ukienda hospitalini, ukienda kwenye shughuli za masoko, kwenye maeneo ya serikali, wapi, yani kumekuwa na aina fulani ya utendaji ambao ni wa tofauti sana kwenye mabenki na kila mahali. Kumekuwa kuna nidhamu ya hali ya juu sana. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli halitasahauliwa katika maisha ya Watanzania, kwa sababu katika kipindi hiki cha utendaji wake kazi wa miaka 5 na miezi kama 3 hivi, tumeona ya kwamba usumbufu mwingi ambao ulikuwemo katika maofisi na maeneo mbalimbali haukuwepo tena. Lakini pia hata nidhamu mitaani
Amina.
imekuwa ni nzuri. Watu wamekuwa wa kuheshimiana, watu wamekuwa ni watu ambao wanajaliana kama watu wa taifa moja ambalo linajua nini linalofanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu aliyetutoka, yako mambo mengi kweli ambayo ameyafanya. Bahati nzuri hivi karibuni ilikuwa katika baadhi ya mikoa ya Kigoma na maeneo mengine na maeneo ya mikoa ya Tanga. Kuna kazi nyingi sana. Unapokuwa umekaa sehemu moja hivi huwezi kuona kile ambacho kimefanyika. Lakini kwa kweli unapokuwa unatoka na kutembea ndipo unapoona ya kwamba kumbe yako mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu ambaye ametutoka ameyafanya. Lakini niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya rais ambaye sasa yupo, ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Amina.
Wito wangu ni kwamba tuzidi kumwombea ili aweze kutenda kazi zake vizuri. Ameonyesha moyo mzuri na nia nzuri kabisa ya kuweza kulisimamia taifa hili ili liweze kufikia yale malengo yake ambayo wamekuwa wakiyaweka au yaliwekwa kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hivyo ni swala tu la kuendelea kumwomba Mungu sisi Watanzania tuendelee kushikamana kwa pamoja na kuzidi kumwombea rais wetu Samia pamoja na wale wote wenye mamlaka chini yake ili waweze kutenda vizuri. Pia nimefurahishwa hasa katika utendaji wake huu ambao umekuwa ni wa hivi tu karibuni, ukionyesha dalili nzuri ya kwamba yako matarajio mazuri huko mbele tunakokwenda. Kweli wakati mwingine masikio yetu yasingeweza kufikiria au mawazo yetu yasingeweza kutarajia kile ambacho kimetokea, na pengine hata kuwa na wasiwasi kwamba je, huyu mama kweli anaweza akatufikisha mahali. Lakini kwa muda mfupi huu wa kipindi kifupi nimeona kwamba binafsi nimetiwa moyo sana, na ndio maana na mimi pia napenda kutoa wito kwamba tuzidi kumwombea rais wetu huyu ili aweze kuyatenda na kuyaenzi hata yale yote ambayo hayati aliacha. Lakini pia tunajua kwamba kama ulivyosema askofu mkuu hapa kwamba Mungu hutoa kila mtu kwa nafasi yake ili aweze kutenda kwa namna ile ambayo Mungu amemjalia. Mimi ninachoamini ni kwamba Rais Samia Mungu amempa nafasi yake pia ya kuweza kutenda mambo makubwa katika taifa hili. Na kama Mtanzania naamini kwamba atapenda kuona kwamba Watanzania wanaendelea kufurahia maisha yao na taifa lao likiwa linasonga mbele katika mambo ya kiuchumi. Hayo ndiyo ambayo nimeona yanayoweza kuendelea kutokea katika taifa hili.
Kuna mtu ananyongeza katika hapo?
Nataka niongeze kidogo kuhusu rais wetu wa sasa Bibie Samia Suluhu Hassan.
Asante, nataka
Kitamaduni katika bara la Afrika, hasa Afrika ya leo, tuache ile ya zamani, kumekuwa na dhana kwamba mwanamke kupata madaraka ya juu sana si jambo jepesi, na ni kweli katika Afrika si jambo jepesi, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen. Asante.
Na mimi kama askofu au sisi kama maaskofu lazima tuseme ukweli. Mtu wa kwanza kuheshimu viongozi wa ngazi za juu wanawake ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mfano mmoja akimsifia sana malkia wa kusini au malkia wa Sheba, alikuwa anaitwa Makeda, na akasema huyo mwanamke malkia wa Ethiopia wa Kushi mtamuona siku ya mwisho ameketi kwenye kiti cha enzi akila na kunywa pamoja na watakatifu.
Amina. Amen.
Sasa kama hata kwenye upande tu wa maandiko tunaonyeshwa kabisa kwamba wanawake wamewahi kushika nyadhifa za hali ya juu, na mnakumbuka kwamba hakukuwa na mfalme aliyetukuka duniani kama mfalme Suleiman, lakini mwanamke huyu alikwenda kwa Suleiman na Yesu akamuinua mwanamke huyu kwa matamshi yake mwenyewe kwamba huyu aliposikia hekima ya mfalme wa kiume aliyebarikiwa akaenda na yeye pia akabarikiwa.
Amen.
Na licha ya hilo Yesu akamtamkia kabisa kwamba ataonekana katika paradiso kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mama huyu achape kazi, mbingu zinamuona, mbingu zinamtambua, Yesu anamfahamu pia.
Amina. Amen. Asante.
Asizimie roho, asonge mbele kwa nguvu, kwa sababu na sisi pia tunamuombea.
Amen. Amen. Amen.
Na la mwisho, katika Zaburi ya 33 kwenye kipengele hiki, Zaburi mimi naipenda, inasema kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Sawa sawa.
Amina.
Tanzania kama imeamua kwamba Mungu Mwenyezi muumba mbingu na ardhi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, kama Tanzania imeamua huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu wao, taifa hili na viongozi wake wanakwenda kubarikiwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu watapata busara, watapata hekima. Kiongozi yule wa kike malkia, manake mfalme wa kike ni malkia, na huyu ni kiongozi wa kike, angekuwa mfalme tungemuita malkia.
Amen.
Mungu amjalie hekima kama yule kiongozi wa zamani wa kike ambaye alikwenda kule akapata hekima. Atuongoze kwa weledi, atuongoze tuweze kufikia malengo ya nchi yetu. Kifupi ni hayo, asante.
Pengine nashukuru kwa vile tumechangia vya kutosha katika hili kwa sababu ya muda nao unavyozidi kwenda, lakini nilikuwa nataka kusema tu kwamba pengine tujikite kidogo wakati huu katika hali hii ya kutaka kutafuta namna gani tutamuenzi huyu mpendwa wetu ambaye ametutoka.
Ndio, yeah.
Tunamuenzi vipi? Tunamuenzi kwa namna gani? Tungetoa ushauri pia kwamba tutafanya fanyaje, kwa sababu John Pombe Joseph Magufuli amefanya vitu vikubwa sana, tena vizuri kweli kweli. Na mimi nataka tungekaa kidogo kwenye taswira moja ambayo imekuwa imepita kwa kipindi kirefu sana katika kipindi chake, akisema Tanzania ni tajiri. Tanzania ni tajiri.
Tajiri.
Na kweli Tanzania ni tajiri, lakini utajiri wake pengine hauendi, haugawanywi sawa sawa, au pengine hatujui, hatu manage inavyotakikana. Sasa tufanye fanyeje, tunashauri shauri vipi kumuenzi huyu, kazi hizi alizozifanya zisifutike, ziendelee. Kama ulivyosema Askofu Joshua Peter Ndalo, umeongea wazi kama kwamba wengine wanataka kuweka lisanamu likubwa kwamba ndio iko kumbukumbu, lakini sisi sio lisanamu, zio ni kazi. Lakini sasa tutafanya fanyaje? Kwa maana nafikiri kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Hatima ya Tanzania. Wengi wanasikiliza, wengi wanaona, na lile ambalo tunalo wazo letu, mawazo yetu tunayapeleka vipi, tunamuenzije?
Asante Askofu.
Pengine angeendelea hapa sasa mtumishi wa Mungu
Joshua Mganga.
Mganga.
Nashukuru sana Askofu Mkuu. Hatima ya Tanzania kwa sasa imo mikononi mwa viongozi waliopewa madaraka kwa sasa. Na pia hatima ya Tanzania iko mikononi mwa sisi sote wa Tanzania.
Amina.
Kwa sababu viongozi ni wanaoelekeza, lakini wanaoweza kukamilisha mambo ni sisi raia wa nchi hii. Hatima ya Tanzania iko mikononi mwetu, yani ni kwamba cha kuweza kufanya kumwenzi marehemu ni kuendelea kufanya kazi. Na si kufanya kazi tu kwa uongo. Yani kwa kiongozi akija unaonyesha kama ulikuwa unafanya kazi, lakini akitoka hujafanya kazi. Yani ni kwamba hatima hii ya Tanzania ni kwamba tufanye kazi. Marehemu Rais John Pombe Magufuli yeye mwenyewe alikuwa mfuatiliaji kwa kweli. Yani kila wakati akifika mahali na alikuwa hana hofu. Wakati mwingine nikasikia anasema kwamba mimi siogopi na sitishwi. Kwa hiyo ni kwamba mtu anaposema maneno haya ni kwamba kama kufa nitakufa, lakini kwa ajili ya kutetea wanyonge wa nchi hii.
Amina.
Na kwa kweli kwa muda mfupi tumekuja kugundua kabisa Tanzania ni tajiri. Utajiri tumekuja kugundua kwamba ni tajiri baada ya yeye mwenyewe kuwepo kusimamia. Tukaona tunafanya miradi yetu kwa gharama zetu wenyewe, ni mambo tunaendesha sisi wenyewe badala ya kutegemea nchi nyingine. Mimi nilikuwa nasema ya kwamba kwa sababu hii hatima iko ndani ya viongozi wa nchi hii waliopata nafasi hii na sisi wa Tanzania, ninaomba tu ya kwamba hebu tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu. Tudumishe amani, tudumishe umoja, tudumishe upendo, tudumishe uaminifu. Yaani kila mtu anapopewa nafasi yake atumike kwa uaminifu. Tutunze mali za Watanzania zilizopo, tuzitumie kwa haki. Tukifanya hayo, kwa kweli naamini ya kwamba tutakuwa tunamwenzi marehemu aliyopita. Na uzuri ni kwamba viongozi wa sasa, unajua kazi ngumu kuchora ramani, kuchimba msingi unyooke, lakini ni kwamba ramani tayari marehemu alishaitengeneza, msingi ameshachimba. Sasa kilichopo ni watu kujenga tofali juu ya msingi ule.
Amina.
Naamini kwa maombi yetu na kwa uaminifu na uadilifu wa viongozi wetu waliopo, tutamwenzi Rais John Pombe Magufuli.
Amen. Asante. Pengine
Kwa kifupi tu niseme kwamba kumwenzi rais wetu John Pombe Magufuli, ningependa haya mambo leo, kwa mfano mimi nimekuwa nikifuatilia vijana wa sasa hata wasomi, nimekuwa na wewe unaweza kumuuliza mambo fulani ya Tanzania ya miaka 20 tu hajui. Hajui, unashangaa huyu mtu labda anasoma chuo kikuu, mbona jambo hili halijui wakati ni jambo la nchi. Kwa hiyo mawazo yangu ni kwamba haya ambayo ameyafanya John Pombe Magufuli tuyawekeze pia kwa vizazi vyetu. Kama kutakuwa na uwezekano, badala ya kuimba tu hadithi alifanya, alifanya, basi tuyawekeze kwa watoto wetu, tuyawekeze kwa vizazi vyetu, viweze kujua kwamba tulikuwa na mtu huyu alifanya 1 2 3 kwa ajili ya taifa letu, ili kwamba vizazi vyetu vipate kurithi na kuyaendeleza yale ambayo John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa sababu naona kwamba kama vizazi vyetu vitayarisi haya, naona baraka kubwa kwa taifa letu Tanzania. Naona mafanikio makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Na kuhitimisha, kwa mimi nataka kunimalizia hapa kwamba pamoja na kwamba tumesema Mungu anatoa vipaji, unasema vipaji kwa ajili ya watu, vipawa kwa ajili ya watu fulani fulani, lakini namfurahia Mungu kwa sababu Mungu yeye kama tulivyosema hana ubaguzi.
Vipawa. Ndio.
Tunaweza kuona kwamba Mungu alikuwa pamoja na Musa wakati Musa akiwatoa wana wa Israeli Misri, lakini baada ya Musa Mungu alimuinua nani? Alimuinua Yoshua wa jina lako, na bado akafanya kazi nzuri mpaka akafikisha wana wa Israeli wapi? Kanaani. Baada ya mtumishi wa Mungu Elia alifanya kazi nzuri, lakini baada ya Elia Mungu alifanya nini?
Elisha.
Alimuinua Elisha, na Biblia inasema hata Elisha alifanya miujiza mingi kuliko nani?
Elia.
Kuliko Elia. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya Magufuli Mungu amemwinuia Samia Suluhu Hassan, na kwa kupita yeye Mungu atafanya makuu.
amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Karibu.
Yeah, asante sana. Mimi nafikiri kwamba katika kumwenzi hayati Rais kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza mara kwa mara kwenye mikutano ya hadhara na kila mahali, ni sisi wa Tanzania kiujumla wake kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatenda kazi kwa uaminifu, kwa sababu hata maandiko yanatuambia mtu asiyetaka kufanya kazi basi na asile. Maana yake ni kwamba uchumi wako huwezi kuwa vizuri Maisha yako hayawezi kuwa vizuri kama hakuna kazi, na ndio sababu marehemu Rais Magufuli aliasisitiza sana hayo. Naamini alijua chanzo cha mafanikio ya kila nchi, ya kila taifa, ya kwamba watu wanapokuwa ni wafanyakazi, wanajitolea au wanajitoa kutenda kazi kwa uaminifu, yako mafanikio ambayo yanapatikana. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mchungaji ni jukumu langu pia kuwahamasisha au na kuwasisitiza watu mbalimbali ya kwamba tutende kazi zetu kwa uaminifu kama sehemu ya kuenzi kile ambacho alikuwa akisema wakati wote. Na ndio maana alisema msemo wake ule ambao tunafahamu, alisema kwamba hapa ni kazi tu, akiwa na maana kwamba ndilo eneo ambalo litatutoa katika maeneo yote ya umaskini. Ukienda katika nchi za Ulaya, kwa mfano nchi za Japan, wanaitwa industrials, yani ni watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu, hawana muda ambao wanaupoteza bure, ni watu ambao wakati wote wanafanya kazi kwa bidii. Nchi ile imepiga hatua, imeendelea. Kuna nchi zingine ambazo zilikuwa ziko chini kabisa kama North Korea, Korea Kusini, lakini kazi ziliwafanya wale watu waweze kufikia mahali ambapo leo mataifa yale yamefikia. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba na sisi hasa watu wa kanisa pia kuwasisitiza watu wetu wa kanisa kuwa ni watu waaminifu katika kutenda kazi.
Amina.
Hii itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuinua uchumi wa taifa letu. Na ndio maana nafikiri hata Rais Magufuli kama alivyosema askofu hapo kwamba wakati alipokuwa anafungua ile stendi mpya pale Mbezi, alisema kwamba ni lazima pia na wale wanyonge waweze kuwa na sehemu hapa, akiwa na maana ya kwamba waweze kupata nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu katika eneo hilo litawasaidia hawa watu kuweza kuinua uchumi wao.
Kazi.
Kwa hiyo nafikiri na hili ndilo ambalo tungelipenda pia kusisitiza au kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu lote, lakini pia kuzidi kumwombea mama yetu Samia, ya kwamba tunaamini kwamba hili pia atalisimamia, maana ndio siri ya taifa kuweza kutoka katika uchumi wa chini na kuweza kuinuka na kuweza kuendelea mbele. Nafikiri watu wetu hatuwezi kuwa na namna nyingine isipokuwa ni kuwahimiza watu waendelee kufanya kazi, na hii itatusaidia. Na lingine labda niseme kwamba tusione ugumu au tusione vibaya wakati ambapo tunahitajika Watanzania kulipa kodi. Mheshimiwa Rais aliyepita alikuwa akilisisitiza hili sana, akijua kwamba ndio sehemu au ndio chanzo cha maendeleo pia, kwamba maendeleo hawezi yakaja kama watu hawezi kulipa kodi. Kwa hiyo niseme tu kwamba pengine serikali hii ya awamu hii ambayo mama yetu Samia Suluhu anaisimamia sasa, tuzidi kumwomba Mungu ili pia usimamizi uwe mzuri katika upande wa ukusanyaji wa mapato, mambo ambayo yatatusaidia kuliendeleza taifa hili. Nafikiri tukienzi hayo, naamini kwamba taifa letu litazidi kupiga hatua zaidi.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya michangizo yote, lakini katika mtizamo na mwelekeo ningependa tu kwamba tujikite kidogo kwa muda huu uliobaki kwa namna ya kuchukua pongezi nyingi sana sana kwa mama yetu huyu Samia Suluhu Hassan kupata nafasi hii ya uraisi, tukijua wazi kabisa kwamba ni mama ambaye ni wa kwanza katika Afrika Mashariki kupata nafasi hii. Sisi kama kanisa letu la Church of God of Prophecy hapa Tanzania tunampongeza mno na kwamba maombi yetu yatakuwa pamoja naye,
Amina. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
tutamwombea. Unajua hayati Magufuli yeye alikuwa na neno moja kwamba tumtangulize Mungu.
Amen.
Hii naona kwamba ndio la muhimu sana, kumtanguliza Mungu. Hata viongozi wote, iwe ni kwenye mikutano, iwe kwa sehemu zote zile, tumtangulize Mungu.
Amen.
Mimi nafikiri kwamba hili ni la muhimu sana, na nafikiri la muhimu sana. Alikuwepo Daudi ambaye naye alikuwa ni mfalme, lakini anasema kwamba nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi?
Ndio.
Akasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kweli kabisa Tanzania, kama tutamtanguliza Mungu, tutafika mahali pakubwa sana.
Amen.
Hata katika ile lililotokea ambalo Magufuli marehemu alilisisitiza sana la corona. Ukweli wa mambo japo moja kwamba lakini tulimtanguliza Mungu na tumeona manufaa ya kumtanguliza Mungu kwamba tupo hapa hatuna barakoa, lakini Mungu amesikia maombi hayo.
Yes. Ndio, amin. Amin. Tunazungumza hapa hatuna barakoa. Amen. Amen. Amen.
Ukimtanguliza Mungu, Mungu anaweka njia.
Amen.
Hata wana wa Israeli walipotaka kuvuka ng'ambo ya pili, wanakuta kwamba kuna bahari ya Shamu, Mungu aliweka njia katikati ya bahari.
Amen.
Kwa hata sisi tunajua katika mambo yetu yote tulionayo, tukimtanguliza Mungu, Mungu atatoa jibu, Mungu atatuelekeza tufanye vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kusemea tu kwamba tutakuchukua nafasi nzuri hii sana ya kumwombea sana sana mama yetu huyu.
Amina.
Wakati mwingine tunasema tuna mama kwa maana tumemuona kama ni mama yetu, lakini ni rais mheshimiwa katika hali zote zile.
Amina.
Mungu amsaidie na tutakuwa pamoja naye. Pengine tunapokwenda kumalizia, mwingine anaweza kaongezea lile ambalo liko katika moyoni mwake. Pengine Joshua.
Yeah. Mimi kwa kumalizia malizia, Kuhusu Mheshimiwa mama yetu, rais wetu mpya, Mama Samia, ni kwamba tunahitaji kumtegemea Mungu.
Amina.
Biblia inatuonyesha watawala wakubwa wa dunia hii ambao Mungu aliweza kuwatumia. Kwa mfano, Koreshi alikuwa ni mtawala wa kipagani kabisa, alikuwa hajui Mungu, lakini tunaona kwamba Mungu akamuita siku moja kama ni mtumishi wake na ameweka roho ya Mungu ndani yake, na alitoa amri na mapenzi ya Mungu yakatendeka, japokuwa alikuwa ni mwanasiasa.
Amina.
Tusimwangalie mama yetu huyu kama ni mwanasiasa, na hususan sisi wa Kristo tusimwangalie tu kwamba eti yeye ni Muislamu. Hapana, tumwangalie kama mtumishi wa Mungu.
That's right.
Amina.
Sawa kabisa.
Roho wa Mungu hana upendeleo, anaweza akamtumia mtu wa dini yoyote kwa mapenzi yake.
Haleluya. Amen. Amin.
Koreshi alikuwa si Myahudi, lakini Biblia inatuambia kwamba Roho wa Mungu alikaa ndani yake na akatangaza tangazo kubwa la Mungu kwamba Wayahudi au Waisraeli warudi kwenda kujenga nchi yao baada ya kukaa ukiwa kwa miaka 70.
Amen.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza akamuingiza huyu mama katika hali ya neema.
Basi pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Hatma.
Asante, nashukuru. Yeah.
Amen.
Tunashukuru sana uongozi wa ATN kwa jinsi ya kuweka kipindi kama hiki. Tumepata fursa ya kuweza kuondoa kuyatoa yaliyokuwa mioyoni mwetu. Hii ni nchi yetu bwana.
Amen. Amen. Amen.
Tanzania ni nchi yetu na Tanzania ni nzuri.
Amen. Amina.
Tanzania itaendelea kuwa na amani.
Amen.
Tunaitamkia amani, tunaitamkia ushindi katika kila kitu.
Amina. Amina. Amina.
Tunaitamkia hekima tele itokayo juu mbinguni katika viongozi wetu wote ambao Mungu ametujalia kwamba tunao.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni atusaidie sana sana.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya
Yesu.
Asante Mungu mwema.
kazi njema hii inayofanyika, na tunalibariki jina lako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, katika jina lako Yesu. Amen.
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 Asante sana.
Asante sana.